Ndo nje. Sasa bado hujaingia ndani.
Nyumba nzuri. Pazuri.
Yaani sio sehemu ya ovyo ovyo.
Yaani imetulia.
Umeona? Yaani sehemu iko vizuri kabisa, kuna ulinzi. Masaa 24 kama Ikulu yani.
Ndio hapo ninachokupendea, yaani ubahatishaji.
Yaani full amani hapa.
Yani jamani.
Kuna upepo, unaona upepo, yani upepo full full, yani kama hisi kama tuko beach.
Pazuri. Asante sana jamani, sikutegemea kunitafutia nyumba nzuri kama hii.
Kweli bwana.
Jamani.
Unajua sikia mimi kigonjwa gonjwa, twende ndani. Twende. Bwana, sehemu yenyewe bwana ndo hapa. Umeona? Yenyewe ndio hapa hiki kama unavyoona.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Nawasalimia za saizi.
Tumekujibu dada za salama.
Nzuri, nzuri, nzuri.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Sasa dada, tuko tunamuulizia mwenye nyumba kwamba tumoja ni chumba hiki. Mwenye nyumba, nataka mwenye nyumba.
Afadhali nashukuru, bora umalize kero zetu.
Kero.
Yaani afadhali umekuja kwa sababu risiti sisi hatupewi, tunalipa taka, ulizishirikishi ila watu gei risiti.
Dada, mimi nimekuja kuulizia chumba. Mambo ya risiti mimi yananihusu nini?
Gari la taka ndio matakataka tunabwaga nje, lakini tunalipa risiti hatupewi. Yaani hao watu mlioajiri wanapita kudai hela mara mbili mbili.
Wewe kaka vipi? Mbona udada simuelewi?
Yaani sisi tumekuja hapa, mimi dalali. Sawa? Na mnamtaka mwenye nyumba. Udada amekuja kumuonyesha chumba hiki hapa, iko unataka mama mwenye nyumba.
Abida elewa kuwa we mtu wa baji, lakini usikate baji leo, njoo kesho. Hatujachangishana bado.
Hey. Yaani kaka kumbe ulijua mambo. Sasa kwa nini unaniita nyumba ina matatizo kama haya?
Usangina bana, hajaelewa. Dada, tunataka mwenye nyumba yuko wapi?
Nini?
Mwenye nyumba yuko wapi?
Unasema?
Mimi nimekuja huku kupanga. Na huyu dalali amenileta. Na sijapata kitu kingine zaidi, nataka chumba tu nipange.
Sasa nimeshakuelewa. Sawa, hapo nimekusikia. Kwa hiyo hii kero ya risiti mwisho mwezi huu, si ndio?
Jamani. Hebu kaka, hebu mueleweshe udada. Mimi mambo ya risiti hayanihusu.
We kwa mjumbe tumeenda, tumefika mpaka kwa mjumbe, lakini hatujasikilizwa. Risiti wanadai mara mbili mbili, watupe risiti. Fikisha malalamiko.
Dada yangu, hebu nisikilize ninachokwambia. Mimi mambo ya malalamiko namjua, mimi nimekuja kulipia chumba, ndio shida yangu.
Imelangu wewe mzima wewe.
Nini?
Wewe mzima.
Hamna kitu kama hiko. Sikia wewe. Uje na risiti waambie watumishi.
Watumishi gani? Sasa kwani udada vipi?
Yaani unajua wa nyumba wengine kabla hajapangisha watu wapime akili kidogo. Kabla hawajapangisha kwenye nyumba zao. Kama hivi.
Tunalijua hilo la kwamba kutoka 2000 hela ya utakataka kuja 3000. Tunalijua na tumelikubali, tunachangia kwa serikali, ila risiti hawatupi.
Kaka mimi nimetosheka. Nashukuru sana. Yaani kunizururisha kote na mimi nilihisi tu. Hai, inawezekana nyumba nzuri hivi ikawa chumba 30,000. Mimi nashukuru. Na
Sawa dada. Sasa
Afadhali sitaki ndo anaenda kufuata. Hao wanaodai hela za risiti wanatupiga mara mbili mbili. Sasa wewe baji usikate. Naelewa wewe mtu wa baji, nguo yako tu inajielezea. Usikate baji leo, pita kesho.
wewe umezidi nini sasa?
Didi?
Yaani mtu anakuza jambo hili unaongea hivi, jibu unaongea hivi. Sasa hela yangu utanipa wewe, nipe hela yangu sasa.
Hamna shida, pita kesho, usikate leo baji, kesho tutalipa hela.
Wewe umerogwa nini?
Ndio hujakosea. Kaka kapatia huyu. Sijui kaambiwa dadani.